Wewe hivi wewe unajifanya kichwa ngumu sana. Hivi mikoba ya babu yako nani atakayechukua? Eh? Ikiwa wewe ndio ulikuwa umepangwa uweze kuchukua hiyo mikoba ya babu yako. Mjukuu wangu. Wabule malango wenga. Eh? Upala niki? Eh? Mwenzio amekubali. Hebu muangalie, wewe ndio utaki manake nini? Mjukuu wangu, hebu kubali basi hiki kitu. Mimi nakupenda. We mjukuu wa wapi wewe? Eh? Au sio wa familia hii wewe? Alafu mimi naongea wewe unanitizama tu. Unaniona mjinga eh? Unanifanya mjinga mimi nakuuliza? Sasa sikia. Utake usitake, hii mikoba ya babu yako utachukua. Njoo.
Bibi, mimi siwezi, mimi namwamini Mungu.
Unamwamini Mungu? Unamjua we Mungu?
Ila mama aliniambia ni muabudu Mungu tu na sio hivyo vitu vingine.
Eh? Hebu njoo hapa.
Samahani dada.
Bila samani.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi?
Poa. Samahani. Naomba unisaidie simu, nataka niongee na mama.
Sio namba mamako umeishia kichwani?
Ndiyo naifahamu.
Ah, shika. Vipi? Una usalama kweli?
Shikamoo mama. Samahani mama, naomba uje nyumbani. Kuna matatizo. Haya sawa. Njoo basi haraka mama. Asante.
Ah, vipi lakini kwema?
Kwema.
Wewe ole wako umwambie kitu chochote huyo mama yako au mtu yoyote, watakufa hapo hapo.
Rizi.
Nakusikiliza.
Unajua na mimi ni kitu kimoja. Alafu mimi nafanya hivi kwa sababu nakupenda, wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Nikiona nakosea, lazima nikurekebishe. Tunacheza pamoja, tunakaa pamoja, tunaishi pamoja. Hivi kwa nini ulikubali kufanya vile kuwa mchawi?
Sele, hebu ngoja nikwambie kitu. Hivi mimi na wewe ni kitu kimoja?
Naweza nikasema ndio.
Hapana. Ndio maana wewe ukaitwa Sele, mimi nikaitwa Rizi. Mimi napinga, sio kitu kimoja.
Hapana Rizi, unakosea. Utofauti wetu mimi na yeye ni majina tu.
Stop. Hivi nyinyi wakina Selemani, mbona nyinyi ni wabishi kuelewa? Eh? Mbona nyinyi ni wabishi? Unataka mimi niongee Kiingereza ndio utaelewa? Unataka mimi niongee Kiingereza ndio utaelewa? Bye. Amini unachoamini na amini ninachoamini.
Sawa Rizi, nenda. Ila mimi nilikuwa katika kukuelekeza tu. Ila inshallah Mungu atakuongoza.
Wewe Sele, sina kuuliza kuna nini? Mbona umenipigia simu umenikurupua hivi? Selemani, naongea na wewe. Ah, na ile namba unanipigia nani ya nani?
Kuna mdada wa kule nilimuona ndo nikamuomba.
Sele, nini kimetokea hapa ndani?
Masele. Kumbe umekuja. Haya, habari za huko?
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salamu. Karibu.
Asante za hapa.
Nzuri. Haya, niambie.
Sele ameniita, ameniambia sio kuna kitu gani kimetokea. Kwani wewe ulikuwa hapa ndani?
Yaani kakusumbua bure. Hapa hakuna tatizo lolote. Tunakaa vizuri, ye mwenyewe alikuwa huko nje alikuwa anacheza. Isipokuwa huyu alikuwa anaitaka basikeli ya mwenzie. Nikamwambia nitakununulia nyingine, huyu si mjukuu wangu, tampa ya kwake. Wala asiwe na wasiwasi. Yaani hilo ndo la kukusumbua wewe kweli, uache kazi zako uje kwa ajili ya hilo? Hapana. Sele, usifanye hivyo bwana. Sawa?
Wewe Sele, nilikwambia nini kuhusu kuchokozana na watoto wa watu? Yaani ndio hicho ulichonitia, si ndio? Sawa, mama, mimi ngoja nikasuke.
Karibu sana, wala usiwe na wasiwasi kabisa.
Mama, twende wote.
Uende nani? Baki hapa kwa bibi yako. Kwa hiyo mama.
Da, maisha yanachanganya kweli yani. Michongo inabuma, kila misho ukipanga inafeli. Aisee, ah we. Sasa hivi ikitokea shortcut yote mimi nafanya bwana. Sikushika bunduki, si kwenda kwa mganga kuroga upate utajiri. Nafanya mimi. Ah, see. Na hii familia nyumbani inavyonitegemea hii. Na hii michongo inavyobuma buma hii. Ah, aisee. Eh.
Anko.
Ah, Lizi. Vipi anko? Marahaba, jambo.
Jambo.
Mko poa?
Ndio.
Ah. Hapa anko hapo kwanza tufanye mishi hapa. Kuna mishi naisikilizia hapa anko. Ukitiki nanunua gari kila Jumamosi, taniwapeleke na gari kwa mama yako.
Unaweza kununua gari anko.
Anchukuliaje? Sasa niwapeleke na gari kwa mama yako afu babako nimwambia achangie la mafuta agome. Nimwonyeshe ukauzu. Ushachanganyikiwa sasa hivi kila kazi yote tunafanya anko.
Ila anko una roho ngumu wewe. Au unaongea tu?
Wewe unaongea nini wewe? Selewa.
Sio nini bwana, mimi sijui yuko wapi.
Rizi, kwa nini unanichukia? Nimekukosea nini mimi?
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua.
Mwana Kiokio! Mwana Kisiriri. Mwana Kiokio! Mwana Kisiriri. Oh. Oh. Bikao.
Naam mkuu.
Kwa nini jambo tulilokuagiza mpaka sasa unashindwa kulifanikisha wakati tumekupa maagizo kwa ajili ya mtoto mdogo tu?
Ni kweli mkuu, lakini mtoto huyu ana ulinzi mkali sana, tena wenye nguvu, hata sijajua ni kwa ajili ya nini.
Unazungumzia nguvu gani? Hivi sisi ni akina nani mpaka unasema huyu kijana ana nguvu? Maana sisi ndio watu pekee ambao tuna nguvu kuliko kitu chochote chini ya jua. Sisi tuko juu ya mimea, sisi tuko juu ya wanadamu, sisi tuko juu ya kila kitu. Unasema ana nguvu? Hizo nguvu anazitoa wapi huyo mtoto?
Ni mtoto yupi? Kale kasere?
Hey! Kimya. Bikau.
Naam mkuu.
Hili jambo linapoelekea, tutakuja kukutoa wewe kafara. Kama tunakupa maagizo na maagizo yako unaanza kuyachezea, Ninakupa siku kadhaa, siku chache tu, huyo mtoto awe amefika hapa. Hiyo ni amri.
Mkuu, sijashindwa kabisa, kwa sababu yupo huyu kijana ambaye ni mdogo kama yeye, nitamtumia huyu mkuu.
Steven, unaitikaje hivyo?
Naam mkuu.
Nataka uende ukamchunguze yule mtoto. Ndani ya dakika moja uwe umesharudi hapa.
Haina noma. Nimesema? Sawa mkuu. Nipite njia gani? Mkuu, mbona sijayayuka?
Wewe, si umeambiwa unapoondoka uvute ulimi?
Imekubali.
Mkuu, naomba hiyo kazi unikabidhi mimi. Najua jinsi ya kuifanya.
Utaifanyaje?
Mimi nishaongea na babake Sele na nishaona anatamaa sana na mafanikio, na kuomba hiyo nafasi nikabidhi mimi. Yule kwangu mimi ni mtoto mdogo sana.
Sawa, nimekuelewa. Takupatia hiyo nafasi. Hivi Steven, wewe ni mtu gani ambaye kila siku ukipewa maelekezo ulazima uende tofauti na unavyoagizwa? Nimekuagiza uende ukamchunguze yule mtoto, badala yake unachota mchanga.
Yaani mkuu, ni katika hali ya kujiongeza. Mimi nimefanya vile nikajua ni creativity, nikija huku labda ili nipate pointi 3, matokeo yake anakuja kunilaumu. Jamaa, wachawi wenzangu, tusijiongeze sasa hivi, tufanye kama alivyofanya. Alivyosema yeye aseme, si kinywa chake hakipingiki, tuache. Sitarudia, nisamehe, over. Wewe nani Lizi, ni kosa usije ukajiongeza. Mimi najua sawa, mimi sikutegemea kama kale katoto kangenichania mkeka. Sikutegemea. Sirudii mkuu, naomba nisamehe.
Hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho. Na kifunga hichi kikao.
Baba Sele, naomba basi hiyo hela. Baba Sele, yaani mimi naongea na wewe huku unaendelea kukaa kimya. Naomba hela niende sokoni na nataka niwahi kurudi. Fanya hivyo basi.
Mke wangu, unajua kuna muda nakuchukia bure mke wangu. Ila kutokana na ugumu wa maisha mke wangu, mume wako anapambana sana, anapambana sana, anahangaika. Ila mikakati yote inaishia njiani mke wangu. Yaani maisha sasa hivi yamekuwa sio kama kipindi cha nyuma mke wangu. Kipindi cha nyuma naingia kazini, napata hela tuna make. Wewe mwenyewe unakumbuka mke wangu. Ila sasa hivi yani kila unapopagusa ni pagumu mke wangu. Yaani leo hii kazini nazalaulika. Wakina Faridi watoto wa juzi, wa juzi. Leo hii wanaendesha magari, Wanaishi kifahari. Mke wangu sio naomba hela, labda unaona mimi nakaa kimya. Sina hela mke wangu, sina hela. Ah! Ila mke wangu juzi nimefanikiwa kuongea na rafiki yangu mmoja. Amenielekeza kuna mganga mmoja yeye huwa anatoa utajiri. Kwa mke wangu ndo nipo katika process za kwenda kufuatilia mke wangu. Kwa sababu ya maisha mimi nishachoka sasa hivi.
Unasemaje Baba Sele?
Ndio hivyo Masele. Sasa mimi nitafanyaje? Na kupambana mimi napambana sana, napambana sana. Yaani kama kufanikiwa ningekuwa shafanikiwa, napambana sana kila sehemu.
Hivi unajua unafika sehemu kwamba unamkufuru Mungu?
Hamna Masele, hamna. Hamna.
Yaani leo umekosa hofu ya Mungu, unataka kwenda sasa kwa waganga. Labda nikukumbushe jambo. Mganga ni Mungu tu peke yake, mitishamba imani. Sio, unanielewa? Yaani wewe ungepiga goti kwa Allah uendelee kuomba, upewe cho unachokitaka, unataka ukamfuate binadamu mwenzio umwabudie.
Sasa Masele, kama kuomba nishaomba sana. Naomba sana. Mungu yupi ambaye asikii mimi nachoomba kila siku? Mimi sina option nyingine bwana. Yaani option mimi sina option nyingine kabisa. Yaani mimi ni bora nife natafuta utajiri kuliko da. Hapana bana Masele. Hapana. Mimi siwezi kukubaliana na hii hali kabisa.
Kwa hiyo imani yako iko wapi babangu?
Masele, mimi sina option.
Kwa hiyo uko tayari kumwamini binadamu mwenzio kuliko kumwamini Mungu?
Ah.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu.
Baba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi?
Baba, najua unapitia mitihani mingi sana kwa ajili yetu mpaka unaamua kufikia huko, ila baba, Mungu hawai wala hachelewi. Mungu anakupa kwa sababu kwanza, kumbuka unamwabudu Mungu, muda wa swala unaenda kuswali baba. Anakupa kwa sababu hizo, huwa unamwabudu, na akupi kwa sababu kama hivi ninavyotaka kufanya. Baba, mrudie Mungu utafanikiwa. Watu wengi mashehe, unaona maisha yao yalivyo, wachungaji unaona yalivyo, watu wanamwabudu Mungu na wanabarikiwa. Mungu hachagui wala habagui. Mungu yupo kivyote. Mwabudu Mungu, najua kwa kazi yako hiyo hiyo utafanikiwa. Fanya kazi muda wa swala, nenda msikitini ukaswali baba, utafanikiwa. Mimi najua, mrudie Mungu baba. Mungu ni muweza wa kila kitu hapa duniani. Ameumba mbingu na ardhi kwa siku 7 tu. Mwamini Mungu, imani na nguvu. Kipindi hicho karne na karne, katika kisa cha Nabii Musa kuwatoa wana Israeli katika mikono ya Farao, alifikia mahali akaona bahari, akasema yava, hapa ndo mwisho wetu. Ila Mungu akasema hapana. Nabii Musa akachukua fimbo yake ili kupiga pale katikati na njia ikatoka. Nabii Musa akapita na watu wake. Kisha Farao anakuja, anaona njia anataka kupita, maji akawakumba. Ninahisi wewe ndio upo hapo, maji yamekukumba mbele hapo, hauna pa kupita. Mwabudu Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu ni mweza kila jambo, kamsaidia Nabii Musa, asikusaidie na wewe? Mungu habagui wala hachagui. Baba, mrudie Mungu.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita. Oh, nivushe Baba mimi mwanao.
Where is? Ni nini kupandisha miguu juu ya sofa? Shusha chini nguo zako hizo.
Kwani miguu imekosa nini? Heshima huongozwa na heshima. Ninapokuheshimu na wewe naomba uniheshimu.
Where is? Unaongea na nani hivyo?
Kwani mimi hapa naongea na nani?
Toba.
Humu ndani kila mtu mbabe. Yaani wewe hujui kama unaongea na mkubwa wako, unaongea na mimi hivi kama unaongea na mtoto mwenzio.
Kwa ukubwa gani ulionao? Ukubwa kunaibia mimi mpango eh? Yaani mimi natega wewe unategua. Nafikiri hujanijua mimi vizuri eh? Kama mtu anatafuta pesa, mwache akatafute. Maisha ni yake, sio yako. Unajiita mama ushauri, una ushauri gani wa kumwambia mtu?
We mtoto, njoo taratibu.
Haunijui vizuri eh? Nitakuwasha moto, hii nyumba utaiona chungu hii. Nafikiri unijui vizuri wewe.
We sikia, acha kunipigia kelele. Ah, toka. Toka sasa kuona mbele ya macho yangu. Hivi huyu mtoto hajui kama anaongea na nani? Jamani. Yaani leo hii Rizo mundani mimi ananiambia kwamba ataniwashia moto nipaone pachungu. Hivi ni nani anayempa mtoto kiburi humu ndani? Ni nini kinaendelea humu ndani sikijui? Mungu wangu. Yaani mimi naongea na Riz kama mtu na mke wake. Yaani sielewi mimi jamani. Sijui tunaenda wapi. Sielewi, naona mangeni yote. Wewe Rizi wewe. Yaani huyo anayekupa wa ujasiri. Yaani mwambie mimi mwenyewe nimejipanga. Nitakupiga, unanitafutia kesi kwa wazazi wako tu. Naelewa hilo. Yaani mimi leo hii mtoto kunijibu mimi hivi. Mtoto ambaye nina uwezo wa kumzaa ananijibu mimi hivi. Yaani mimi nisimnyoshie Rizi kidole. Eti ataniwashia moto humu ndani. Yaani sielewi kuna vitu gani vinaendelea humu ndani jamani.
Mama, vipi tena?
Selemani mwanangu sielewi chochote hapa. Yaani mimi Ridhi nimnyoshie kidole ananiambia eti kunja kidole chako. Ataniwashia moto humu ndani nipaone pachungu na nihame. Rizi ukuniondoa mimi humu ndani kwa mume wangu.
Mama, mbona sikuelewi? Rizi, huyu unamjua mimi?
Yaani huyo huyo mtoto amebadilika sasa hivi amekuwa wa ajabu wa ajabu wa ajabu. Eh? Yaani mtoto amekuwa aende kwa mama yake, aende kwa wazazi wake, simtaki.
Kwani vipi amekutukana?
Ni bora angenitukana. Mtoto kanivua nguo. Maneno aliyonitamkia. Hata wewe mwanangu huwezi kunitamkia hivyo. Taniona pressure mtoto.
Ila mama, kwanza kuwa na amani. Usiwe na hofu kabisa. Kumbuka, kila kitu duniani anayepanga ni Mungu. Ila kitu ninachokisihi mamangu, uwe unamkumbuka Mungu. Maana hata mimi mwenyewe nilimwona Rizi katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sikupendezwa nayo. Ila mama, ninachokusihi, wewe ukikaa unasoma Qur'ani, unamkumbuka Mungu na sio hivyo unavyokaa mara sijui ataniwa na pressure. Maneno hayasaidii mama. Kinachosaidia ni kumkumbuka Mungu. Mungu alisema tumuombe na atatusaidia. Sasa kwa nini tusimuombe? Amewasaidia watu wengi. Mungu achagui mama. Mrudie Mungu.
Pia bado namkumbuka Mungu mwanangu. Nikilala na sali, nikiamka na sali, mchana pia na sali. Na hatatuweza, si ndio? Kwa imani yetu.
Wanajisumbua tu, hawatafanikiwa mama.
Amina mwanangu. Nakusihi sana na wewe usije ukawa kama Rizi.
Nguvu za Mungu ni kubwa kuliko hizi za binadamu wengine.
Mganga Mungu, mitishamba imani, si ndio?
Ndiyo mama.
Mume wangu, unaenda wapi?
Niambie.
Mimi nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Sasa sijui unaelekea wapi?
Nakusikiliza.
Mama yangu, mimi kuna ombi nilikuwa nataka nikuombe. Nilikuwa nahitaji huyu mtoto tumpeleke kwa bibi yake. Sijui unanielewa. Mimi simtaki humu ndani kabisa, ameshanichanganya saa hizi. Yaani unavyoniona hapa na haha kwa ajili yake.
Ni kweli mke wangu. Yaani hapo umeongea cha maana. Kwa sababu inabidi tu niongee na babake mdogo au niongee na shangazi yake. Kwa sababu mwenyewe mipango yangu mingi sana naiharibu. Yaani bora tu aondoke ndani ya nyumba isee.
Yeah, ni kweli mume wangu, kwa sababu haina haja kukaa na mtoto asiokuwa na faida humu ndani na asiokuwa na adabu. Mama.
Kwani mtoto gani mnayemzungumzia hapa ndani? Maana naona tu mtoto mtoto, lakini sijaelewa ni mtoto gani.
Si usele.
Ha?
Ah, nini na wewe?
Kwani hapa mnamzungumzia mtoto gani?
Si mtoto wako ni vikanzu kanzu fa mtu wa dini anaharibia michongo yangu kila siku.
Umeona eh?
Yaani kwa maana kwamba hapa unamzungumzia Sele.
Sasa kumbe na mimi namzungumzia nani hapa?
Mama, hadi wewe.
Kwani wewe ulikuwa unamzungumzia nani?
Mama, kwani ulishawahi kumtuma Sele akakataa?
Sasa sema ulikuwa unamzungumzia nani? Sijakuelewa hapo. Lizi au huyo Sele?
Mimi nimemzungumzia Lizi aende kwa mama yake.
Liz ndio aondoke. Liz genius wangu aondoke.
Lizi.
Kesho mama, kesho asubuhi nampigia babake mdogo au shangazi yake. Mtu yote atakayekuwepo kwa kesho. Sele anaenda kukaa kwake. Simtaki ndani ya nyumba.
Umeona?
Ananivurugia mipango yangu mingi sana.
Eti Lizi aondoke.
Hapana bwana.
Hapo hapana.
Hivi nyinyi watu wa nyumba hii mmekuaje? Baba Sele? Mama.
Una maji ya kandoro hapo unipe? Maana nimechoka kweli. Niangazia baridi basi.
Wa vipi, umetumwa nini mzee wangu?
Ushaanza kuogopa natisha eh? Usiogope. Nipe maji. Nipe maji moja, naomba na change. Shika nirudishie chenchi. Au unaogopa chuma ulete? Mimi sio chuma ulete wewe.
Sasa kuogopa wewe nani? Lete hela yako hiyo.
Jua kali sema. Naomba maji. Vipi biashara zinaenda? Afu wewe duka lako limejaa ndugu yangu. Unatutamanisha eti? Basi hapo ndo mama kaa kimya unaogopa kurogwa. Nikipendezwa na wewe nitakufuata usiku. Naomba change. Yamedondoka. Kuna nini hapa? Mbona maji yangu yamedondoka? Usinifanye mimi mtoto mdogo, unanijaribu eti?
Sasa wewe mwenyewe mchawi alafu unakuwa tena muoga. Wewe vipi?
Unanipima imani kwa utosi eti? Naomba hiyo change mimi niondoke. Ushaanza kunijaribu na hunijui vizuri. Nipe.
Shika hela yako.
Afu ile hela mbona umeichanganya na hela zako? Uogopi eti?
Wewe huna cha kunitisha bwana. Ah.
Unashuka nini? Mimi nilikwambia anko, roho ya utajiri wewe hauna. Na isitoshe principles za utajiri hazisemi hivyo. Wewe umeambiwa tu kidogo, unaenda huku, unatokea huku, unaenda huku, unatokea huku. Haueleweki.
Wewe umetokea wapi?
Kwani hapa niko wapi? Alafu tena eti unaniuliza umetokea wapi? Sikia nikwambie. Unataka pesa utaki pesa? Sina kuuliza wewe, unataka pesa utaki pesa? Sinaongea na yeye ndugu yangu mwenye ndevu hizo ndevu. Alafu sikiza nikwambie. Mawazo ya Selemani yanakupoteza. Kama unataka mawazo ya pesa, nifate mimi.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu.
Vipi bibi, nilichokufanya kule nimekosea?
Ah, nipishe Baba na
Hapana, hujakosea chochote tena, umenifurahisha sana kwa ulichokifanya. Sikutegemea kama ungeweza kumweza yule, lakini sasa hivi naona umeshakuwa shupavu na utaendelea. Yaani sijui nikwambie nini. Kwamba wewe sasa hivi ndio jembe langu. Sina jembe lingine zaidi yako wewe. Umeona eh? Jitahidi tena, usishindwe wala usirudi nyuma. Sawa? Maana mimi ndivyo nilivyokuwa nataka wewe ushike mikoba yangu mimi. Na hapo mpaka sasa hivi umeshaweza kuishika. Sasa endelea zaidi, uweze kuishika zaidi. Umesikia?
Kwa sasa hivi umenikubali
Nimekubali ndio. Si ndio maana nakwambia mikoba itakuwa ya kwako hiyo. Eh?
au nikutesti?
Mjukuu wangu, unitesti mimi tena? He, yaani mikoba nikupe wewe, alafu uchukue mikoba unirudishie mimi. Sasa tutakuwa tunafanya nini sasa? Mimi nikwambia nataka uwe jembe wewe. Jaribu kumtesti Steve huko. Unashindwa kumtesti Steve, mtesti yule. Tupate chambo cha kuendelea huko. Umesikia? Sio unakaa kaa tu.
Nani? Hey, kumbe mko huku. Mwadira Buganda. Mpedule.
Wewe. Huyo alikwambia uwange mchana nani? Eh? Wenzio wanawanga usiku, wewe unawanga mchana. Hivi mkuu akikuona utasema nini? Au unatafuta ufe sasa? Si ndio? Alafu muangalie kule miguuni kwake. Yaani unakwenda mpaka unaiba mpaka viatu. Eh? Alafu bado unataka kuwanga barabarani na viatu vya watu. Hivi wewe uko sawa kweli?
Nikaenda kuanga sikuwa test mitambo tuna naye manani ukisema kwa mkuu unalia. Kwani angalieni.
Mkuu, inaniuma. Inaniuma. Inaniuma sana. Kazi nimekuomba mimi, umewakabidhi watu wengine. Ayaona walichoenda kufanya. Wamemshindwa yule mtoto. Mtoto mdogo sana, kinda kinda. Wamemshindwa eti. Subiri hiyo kazi nikaifanye mimi. Afu utayaona majibu. Nataka unione mimi na uwezo mkubwa sana kwa yule mtoto.
Nakuamini.
Anko, njoo.
Nishajua unachotaka kusema. Kama unataka mafanikio, kama unataka pesa, usimfukuze Selemani. Ila mkataze kabisa Selemani aache mambo ya ibada. Ikiwezekana aache kuvaa ile kanzu. Mimi najua we baba yake hautoshindwa.
Sawa. Ila umejuaje kana nimfukuze Selemani katika hii nyumba?
Kila kitu kiko wazi ndugu yangu. Au nimekosea?
Hapana.
Fanya nilichokwambia.
Selemani?
Naam.
Njoo. Hebu kavue kanzu, vua na hicho kibagashia, kavale timbalindi lako afuja, njoo hapa.
Baba, kwa nini ni chafu?
Sele mtoto wangu, kabadilishe hiyo kanzu, kavae timbalindi lako. Hivi mtoto wangu Sele, uchoki kila siku unavaa makanzu kanzu kila siku? Ujioni kama mtani hapo wanatofautiana na watoto wenzio? Eh? Vaa nguo upendeze mtoto wangu, uwe smart. Eh? Achana na makanzu Sele. Kila siku unavaa makanzu kama mzee, kama babu. Wakati kijana wangu mzuri kabisa, handsome boy. Baba akabadilishe basi.
Lakini baba, ile Timberland imechafuka. Kwa hiyo naomba leo nivae hii, kesho nitafua ile kanzu yangu nyeupe, nitavaa.
Afu leo kuna mpira. Leo sikuna mpira leo mtoto wangu.
Baba, leo hamna mpira.
Basi kavue hiyo kanzu mtoto wangu. Kavue kanzu mtoto wangu. Vaa nguo yoyote iliyokuwa ndani safi mtoto wangu. Achana kuvaa na manguo ya wazee kama hayo mtoto wangu Sele.
Ila ndo mavazi ya Kiislamu baba.
Hey. Sele mtoto wangu, usikii nachokwambia mimi babako. Unanibishia yani siku hizi zile kauli nazoambiwa wewe ni mjeuri, ni kweli wewe mjeuri. Hivi kwa mfano mwanangu Sele ukakimbizwa na mbwa na hiyo kanzu yako ulovaa hiyo, utaweza kukimbia kweli? Sitakukwaa, utadondoka mtoto wangu. Ila ukivaa nguo za kawaida unajiachia, unatoka speed unavyotaka mtoto wangu. Hebu kabadilishe hiyo kanzu. Sele, kabadilishe hiyo kanzu.
Si ndo baba? Nazivaa hizo, ukinunua hizo mpya ndo nitazivaa.
Ah. Haya, mnenda. Toka hapa.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu, yeye ndo anilinda na mabalaa.
Gawire. Umenistua, mimi nikajua jini. Wengine tuna pressure, shauri yenu, msituone wachawi hivi. Alafu nilikuwa mbali wewe. Eti kuna muda nilikuwa nimelala pale chini. Si nikaota. Ngoja nikuchekeshe bibi. Nikaota eti nimeachana na hili kundi la wachawi. Nikawa peke yangu hivi, nimemrudia Mungu. Nyie mkamna nikimbiza, rudi kwenye kundi letu. Sitaki. Rudi kwenye kundi letu. Sitaki. Mmenikimbiza mpaka Mkuranga. Daladala zinaniangalia, abiria wananiangalia. Nimesema ndo nimeachana hili kundi, ningeshukuru. Alafu sikia bibi. Jana kwa kweli mmeniuzi. Jana mmeniuzi. Yaani mmeleta nyama za hovyo namna ile. Mnaenda kuokota watu hata hawaogi. Mmenipa kisigino, nimekila kidogo nimekitupa pale. Kinanichubua tu midomo. Alikuwa anaitwa nani? Eti bibi alikuwa anaitwa nani mliyemuua?
Afu siku nyingine tuwe tunabadilisha nyama bwana. Mlete hata nyama ya kuku kila siku bwana, hivyo watu. Watu wenyewe hawaogi. Mefikiri utacheka, historia icheke.
Nisikilize Steven. Huo mwenendo unaoenda nao sio tunaotaka. Na hasa sasa hivi na kuona unakwenda kwenye majumba makubwa makubwa, hujui mazindiko yao, watakumaliza. Tena watakumaliza. Juzi tu tumetoka kukusema mimi na mjukuu wangu Lizi. Tumekukataza usiwange mchana, lakini wewe wala huelewi kitu. Sasa majumba mengine yana mazindiko makubwa, watakuminya. Sisi tutakuja kuishia kukula nyama tu. Umeelewa hivyo? Sasa endelea na upumbavu wako unaofanya.
Sasa bibi, vitu vingine tunalaumiana tu bure. Mi kuanga usiku bwana, mi siwezi, mi na tamaa. Kama juzi mmenipe, jamaa, mi nimepita Sinza. Unapajua Sinza we? Nimepita Sinza. Kila yani mawazo hivi kama sijawaambia, nimekaa masaa 4. Sijaendelea hata mbele, ninyoshe goba, niache Sinza pana. Wewe ujua hadi vibe la kuanga linakata. Patamu hapo. Huyu kapanda juu ya meza. Huyu kaja na kifirimbi. Wameshikilia vile vyenesi. Wanawake wanakuwa wamevaa vitaiti vitupu yani wewe jamani. Hapo Tabata hujaenda. Nimalizia asubuhi asubuhi. Nyie mkajua niko Goba, kumbe niko Tabata. Mkuu hajanitafuta.
Wewe endelea na ujinga wako tu. Hicho unachokitafuta utakipata.
Baba, leo baba amenipa simu nicheze game. Maajabu.
Ni wewe tu kijana wangu. Sasa hivi punguza safari za madrasa, cheza mpira. Mtoto wangu anatakiwa kukomboa familia baadaye. Masuala ya madrasa, kwenda sijui msikitini, kwenda sijui wapi, achana nayo kabisa.
Sasa baba, kwa nini niache kwenda msikitini?
Cheza game mtoto wangu. Cheza game hapo. Ah. Hivyo ndio inavyotakiwa hivyo. Unakuwa mtaalamu mtoto wangu. Sasa hiyo kwenye simu, siku nakutafutia nafasi tunaenda Man City pale. Pale kuna magemu kama uko live mtoto wangu. Unaelewa kijana? Piga hapo.
Eti baba nimekosa penati.
Wiki ijayo naenda kukupeleka kwenye chuo cha watoto cha kuanza kucheza mpira. Uwe tayari.
Baba, unasema kweli?
Kijana, wiki ijayo unaanza academy. Unajua kucheza mpira.
Tena waambie nicheze kama Messi.
Ah. Sasa cheza game, mimi nakuja.
Haya baba.
Selemani. We Sele.
Naam.
Ni muda wa swala sasa, unatakiwa ukaswali.
Mama nitakuja.
Sele mwanangu. Mbona unijibu hivyo? Inuka hapo kaswali, muda unaisha.
Ila swala si muda wowote ule.
Aya, mimi niko ndani.
Jamani, mbona tumeitana mchana huu? Wengine hamjui kama ni warevi wa mpira au? Mimi nataka nikaangalia zangu cha ndimu kule, mnaniita kwenye kikao. Maana yake nini sasa? Mtoeni kwenye kundi letu.
Hey! Steven, ni upumbavu gani huu unaongea? Naona sasa umeanza kujisahau kabisa. Tena katika maagizo yangu nayokupa huyafuatilii, unafanya ujinga ujinga tu Steven. Nimekutuma uende beach ukatafute konokono. Cha ajabu umeenda wavuvi camp.
Yaani mtu asijitetee sasa. Sasa mchana huu wote mtu asihofie. Watu wakipita wakituona hapa inakuwa.
Nacheka kama mazuri. Hivi Steven, muda wote tunavyotembea na wewe, haujui nguvu yetu? Kuwa na amani. Watu wote hao naona wanapita hapa hawatuoni sisi mchana huu. Nguvu zetu sisi ni kubwa.
We dogo wewe. Wewe utakuja unipe kesi wewe. Kuniruhusu japo sekunde moja nimuonyeshe. Naongea pointi, wewe unaongea utumbo. Kutafuta sifa tu. Hamna nakupa sifa, usiniangalie bwana.
We Steven, hebu kuwa na adabu mbele ya wakuu zako basi.
Ungekubali. Alafu naombeni huyu mtoe huku hajaoga.
Wewe naona unataka makofi sasa.
Ukweli usiambiwe.
Mkuu, naomba umsamehe. Naomba msamehe, msamehe. Alijua alifanyalo.
Heshima itawale. Hebu twende kwenye mlengo wa hichi kikao. Naona sasa dharau zinazidi. Kwa maana nimetoa majukumu kwenu lakini sioni matokeo. Nyinyi Sele mtoto mdogo anawasumbua. Eh? Yaani inafika hatua mnazidiwa maarifa na Lizi. Huyu anawazidi maarifa, anatimiza majukumu anayoagizwa. Nyinyi watu wazima mnashindwa vipi? Nataka nianze kutoa adhabu kwa mmoja mmoja eh?
Sasa wanavyotulaumu sisi, hiyo silikuwa kazi ya Bikau. Unatulaumu sisi. Wewe kama unaona ni rahisi, mbona umeenda Sele umemshindwa? Mbona umemshindwa? Unafikiri kale katoto ni mchezo? Bikau. Hiyo kazi mpeni huyo Bikau. Bikau ndio mnatakiwa upewe hiyo kazi, uhakikishe umemleta hapa. Mbona shindwa? Mbona shindwa kumkabidhi wewe urithi? Wewe unashindwa nini wewe? Kazi ya watu wengine tunasongomezeana sisi. Juzi mmeniambia eti yaani tunapangiana nyumba, nyumba ngumu ngumu ndo napewa mimi. Huyu yupo. Kitini yupo, mnamwangalia tu hivi hivi, ampi kazi ya kwenda sehemu ngumu ngumu. Suluhu Bikau, kama unaona wewe ni rahisi, mbona serikali kushinda? Hiyo kazi ya Bikau. Bikau tekeleza majukumu. Mimi nimesimama muda mrefu nimechoka bwana, baadaye. Nitaka nyoko, nitaka nyoko.
We Steven.
Hivi ana matatizo gani yule? Ninakifunga hichi kikao. Ila Bikau tunakukabidhi tena hii kazi. Nimemaliza. Oh. Oh.
Sele. Yaani muda wote mimi nakuita umelala tu hapa. Na kazi nilokutuma umefanya? Sele. Sele. Yaani mimi naongea na wewe hata kufungua macho kuniangalia hutaki. We Sele. Wewe.
Sele. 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 Selemani. Sele. Babangu, umepatwa na nini? Sele. Sele jamani, sasa hivi tulikuwa tunaongea hapa jamani na nikakuagiza Sele. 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 Oh. Sele. Sele babangu. Umepatwa na nini? Mbona ghafla? Sele!
Wewe vipi?
Sele!
Kuna nini bwana? Kuna nini?
Baba Sele mwanangu. Mwanangu baba Sele.
Vipi? Sele. Sele. Nini kimetokea? Suleiman. Sele. Mtoto kapatwa nini?
Mimi sijui nimemwagiza. Nimekuja hapa sasa hivi nimekuta amelala hivi. Namuita haitiki.
Mama Sele, kila siku mimi ndo naongea hivyo hivyo. Kuna watu wanacheza na familia yangu, kuna watu wanacheza na familia yangu Mama Sele. Sele si muda si mrefu nilikuwa naye mimi hapa. Nini kimemkuta sasa unamwamsha muda wote?
Mimi mwenyewe nikuulize. Sele, Sele.
Mama Sele, kila siku nakushauri mimi, nakushauri. Kuna watu wanatuandama Mama Sele. Wewe unang'ang'ania tu Mungu, Mungu, Mungu gani ambaye atusaidii sisi kila siku? Eh? Mungu gani ambaye anakubali linatoka tatizo hili linaingia tatizo hili, linatoka tatizo hili linaingia tatizo hili? Hivi kweli?
Baba Sele, usimkufuru Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa huyo mtoto.
Hapana, hapana Mama Sele. Juzi tu Mama Sele ametoka kumuuguza baba. Juzi tu, juzi. Leo angalia Sele. Mama Sele. Kwanza sasa hivi sitaki kuingiliwa kwenye jambo langu lolote. Kitu anachoenda kukifanya sitaki kushauriwa.
Baba Sele, tumsaidie mtoto. Sele, Sele.
Hai. Ah. Ah, sawa. Nimekuelewa. Sawa eh? Nazi yako hii hapa. Umeiona hii? Shika mikono miwili, shika. Ai. Hiyo nazi unakwenda njia panda, sawa? Unafika njia panda, unachukua unanuia maneno yako yote, unaongea, unamaliza, unapasua. Ukishapasua tayari unapotoka na pale unaondoka. Hakikisha usiongee na mtu aina yoyote mpaka unafika kwako. Sawa, tumeelewana? Habari kutende lilano lukazi lukazi, banyanyuka, nenda kafanye. Ai. Haya.
Selemani mwanangu, utakuwa sawa sawa. Hali unaipitia sasa hivi ni kwa sababu ukumbuki kuswali mwanangu sasa hivi. Selemani, tupo kwenye vita, haijulikani ni vita ya design gani. Leo tupo na hili, kesho hilo. Wewe unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa hivi sikuoni ukienda madrasa, sikuoni ukisali, wewe uko busy na game mipira, game mpira. Si unajua tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sele. Selemani.
Naam,
Nani anakuita?
bibi ananiita
Selemani, bibi yuko wapi?
yule pale.
Mwanangu, bado unaumwa ujue. Wewe Sele wewe. Nini? Nini mwanangu?
Bibi yuko wapi pale wewe? Embu lala hapa, acha kunichanganya saa hizi. Mimi naona peupe, unaniambia bibi yule pale. Au bado unaota mwanangu?
Bwana Madevu, mbona mwendo mkali? Okay, fine. Sasa kuna lile dili letu la lile gorofa la milioni 50. Tushapata mteja. Tena anatoa milioni 100 taslim, sio 50 tena. Ila katika hiyo 100, 30 ya kwetu. 20 tutawapa madalali wengine waliotafuta mteja, 50 tutampa mwenye nyumba. Hapo katika 30 ya kwetu mimi nitachukua 17, wewe utachukua 13. Sasa hapa kinachohitajika hati ya mwenye nyumba. Je, hati ipo na dokumenti zote mradi tufanye biashara? Mimi naongea na wewe Bwana Madevu, wewe unajinamia na mia. Wakati wewe mwenyewe ndio unanitafuta mimi nitafute wateja. Biashara ipo au hakuna? Nyumba imeuzwa au haijauzwa? Mimi naongea muda wote mwenzangu kimya. Bwana Madevu, umekuwa bubu au nakufananisha? Unajua Madevu, nakuheshimu sana. Hiki unachokifanya wewe kama dharau. Kwa sababu muda wote mimi naongea wewe which is which. Madevu, mimi naondoka. Usije ukanitafuta tena ukaniambia masuala ya udalali wa kitu chochote kwa ujinga unaofanya. Kwa sababu muda mrefu mimi naongea wewe unanidharau, na hii dharau sio nzuri. Jiheshimu bwana. Ukija tena na ujinga ujinga wako mimi nakupiga mawe.
Ya, ni kweli kabisa mama, ila kilichonileta hapa mamangu ni kuhusu hawa watoto. Mimi kama jirani yako ninavyoona watoto wako nyumbani nakuwa sijisikii raha, sababu watoto wengi sasa hivi wameshaenda mashuleni, wengine wameshaenda maboarding. Sasa hawa hawaendi shuleni, kuna changamoto yoyote? Labda mimi naweza labda nikatoa msaada. Unajua mama, elimu ni kitu kikubwa sana katika maisha, umeona? Na hata wakishakuwa na elimu hawa mama, utanufaika wewe, watakuwa na elimu nzuri, watafanya kazi nzuri na wataweza kupata kazi yenye heshima. He mamangu, mfano mmoja nakupa mamangu. Kuna kijana mmoja alikuwa na elimu akapata nafasi ya kwenda nje. Yule mtoto alifanikiwa kupata kazi nzuri kule nje. Leo hii mama ana nyumba, ana magari mazuri, anaishi kwa starehe. Sasa kwa nini mama unawacha watoto hawa wako nyumbani? Naomba uwe kidogo open, niambie kuna shida gani, mimi naweza kukusaidia mamangu.
Kwa hiyo baba, huko ulikotoka umetembea, mlango uliouona ni huu tu wa kuona kwamba hapa ndio tusaidie sisi.
Hapana, sijasema hivyo.
Wewe ni afisa wa elimu eh? Kama ulikotoka kote hukuona nyumba ya kutoa msaada ila ni nyumba hii.
Mama.
Na wewe nitakuvunja mkono wako tena usirudie. Baba, kama wewe ni mtoaji misaada ungeenda kukusanya watoto yatima huko nje wote ukaenda ukakaa nao nyumbani kwako. Kwani hakuna majengo ya nani ya yatima mpaka uje wewe? Au umetuletea uchawi hapa wa Kihindi? Eh? Sasa hapa haondoki mtu wala alogwi mtu. Nikwambie kabisa wajukuu zangu mwenyewe nawapenda.
Hapana mama, sio hivyo.
Baba, Mbona ni mzito kuelewa? Labda ngoja nikwambie mimi niliyekupo karibu yako. Bibi amesema hivi, hatutaki msaada wako. Na hivyo usipoelewa, hey, ule mlango ulioingilia ndio utoke nao.
Blai, mbona huna adabu?
Wewe hana adabu vipi? Na anachomwambia ni cha kweli. Hana adabu. Blai hivi.
Mama, mama, lakini tunahitaji.
Haya.
Mama, mnaniumiza mimi. Huyu ni mwanangu.
Tunakuumiza.
Watoto walikuwa waende shule.
Sasa shule si wenyewe tumeshindwa kuwasomesha?
Mama, kwa uwezo gani tulikuwa nao mama?
Jamani.
Mama, mimi najua yote ya malengo yako wewe mwanangu asisome. Yaani ninachojua mimi. Sawa.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu.
Fikiria hivyo hivyo, lakini hapa
Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu.
Sele, njoo. Njoo chukua. Chukua. Shika bwana.
Bibi ananiita. Juu hayupo.
Wewe Sele, sina kuuliza kuna nini? Mbona umenipigia simu umenikurupua hivi? Selemani, naongea na wewe. Ah, na ile namba unanipigia nani ya nani?
Kuna mdada wa kule nilimuona ndo nikamuomba.
Sele, nini kimetokea hapa ndani?
Masele. Kumbe umekuja. Haya, habari za huko?
Salamu alaykum mama.
Mama Sele.
Baba Sele, utakuja kuniua.
Nini sasa mke wangu unakuwa na stress hivyo?
Shtua.
Yaani mke wangu kuanzia sasa hivi unatakiwa huwe na furaha kwa sababu mimi mume wako nimeseti kila mipango, kila harakati, yani michongo mimi sasa hivi ni yani mke wangu kuhusu maisha ya kuwa na stress katika nyumba kuanzia sasa hivi, yani toa katika akili yako. Yani sisi sasa hivi tunaishi maisha ya kifahari na nataka nikuthibitishie. Yaani mke wangu sasa hivi hutaki kuwa na stress. Ngoja nipigie hapa. Mr. Kipala.
Aisee, inakuaje?
Basi safi. Sasa ndugu yangu, kuhusu zile dokumenti zote na makablasha yote nishaweka tayari, sema nije wapi tumalize mchongo.
Document unakuja kuniuliza saa hizi shehe kweli?
Kwa nini kaka?
Kwani Madevu ndugu yangu, nimekutana na wewe Madevu na kuita rafiki yangu, unanishangaa, una kazi ya kuniangalia tu.
Kaka, mimi sikukujibu chochote lakini kaka.
Ukunijibu chochote kitu gani? Sasa mimi nakuuliza document kila kitu. Tuweke bayana Matokeo yako unakaza kunishangaa tu, na kila nikikuuliza au sio wewe ndugu yangu Madevu, nimekutana na wewe, una kazi ya kunishangaa tu, sijui kwa nini yani. Mimi sikiliza nikwambie kitu.
Kipara ndugu yangu, Kipara. Nisikilize, hebu tuachane na hayo mambo. Tufanye kilichokuwepo. Mimi document nishazikusanya, kila kitu nimekabidhiwa. Upo wapi tumalize mchongo ndugu yangu? Mbona nataka uweke usiku?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu Madevu, sasa cha msingi nachoweza kukwambia mimi nishamtafuta mtu mwingine na tunaenda kumaliza biashara. Wewe baki na mambo yako, achana na mimi bwana.
Kipara.
Baba Sele, mimi nitabaki kwenye msimamo wangu. Humu ndani kuna mtu mwanga. Haiwezekani kila siku matatizo sisi.
Yaani unamaanisha kwa mimi sasa nishakuwa mwanga Masele. Tumefikia hatua ya kwanza kuvunjiana heshima sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi ndo mwanga katika nyumba, mimi ndo mwanga, si ndio?
Baba Sele, mimi nimemtaja mtu jina hapa.
Sasa unamaanisha nani sasa? Kama sio mimi sio wewe, nani mchawi? Unataka kumaanisha mamangu mimi ndo mchawi?
Baba Sele.
Au kwa hiyo unamaanisha mamangu mimi ndo mchawi?
Baba Sele.
Nilikwambia mwanangu, usiamke, lakini hukunielewa mimi. Kama hivi naitwa mchawi.
Baba Sele, sijamtaja mtu mimi hapa.
Mama Sele, chunga mdomo wako Mama Sele. Narudia tena Mama Sele.
Mama, mimi sikumtaja. Mama, mama, mimi sikumtaja mtu. Baba Sele. Mama.
Hey, hey.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita.
Wewe mbona hauji?
Oh, nivushe Baba mimi mwanao.
Yaani kuvaa tu dakika 10. Unaona ulivyopendeza mwanangu? Selemani, nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa. Yaani hili vazi ulilolivaa, nimekununulia makazi mangapi? Si mengi. Nahitaji mwanangu awe hivi. Mimi nahitaji mwanangu nimlee katika maadili ya dini. Si unanielewa baba? Yeah. Selemani, naomba urudi kwenye misingi yako ya mwanzo kama nilivyokuelekeza. Si unanielewa babangu? Ulikuwa unamjua Mungu, ulikuwa unajua kila kitu. Madrasa ulikuwa unaenda, msikitini ulikuwa uchelewi, muda wa kuswali swala zote unazijua, si ndio babangu? Naomba urudi kama mwanzo. Humu ndani sipaelewi. Wewe unapaelewa humu ndani? Mimi tu kama mama yako nakuonea huruma kwa sababu ni mdogo, wewe bado ni malaika. Unapaswa kufuata maadili ya dini. Kwa sababu hii nyumba sasa hivi imekuwa kama jehanamu. Si ndio babangu? Mimi nakuachia hayo tu, si ndio eh? Mimi naenda ndani. Naomba uliweke akilini mamangu anataka kitu gani. Usiwafuatilize hao wa nje, michezo michezo acha. Si unanielewa?
Bibi yangu siwezi mimi kurithi bibi, siwezi mza baba yangu, siwezi mimi kurithi bibi, siwezi.
Haya, mimi niko ndani.
Sele. Sele. Najua hujazoea kuniona katika muonekano huu, ila karibuni utaanza kupendeza kama mimi. Mdogo wangu, mbona unajizeesha mapema? Unavaa makanzu. Hebu changamka bwana, jiunge na chama chetu. Eti unavaa na kibaraka, hebu vua bwana. Hii kazi si rahisi. Sele kwa macho ya kawaida ni unamwona ni mtoto mdogo, ila ni analindwa na nguvu kubwa sana.
Tusipoungana hivi hatutomuoza Selemani.
Hivi mtoto anaweza akatushinda sisi nini? Wakati hali ya kuwa sisi ndo tuko wengi na wakubwa, ambayo mara ya kwanza alikuwa anakwenda mmoja mmoja. Lakini na imani kwa sasa hivi hata kama tutakuwa tunaungana hatuweza kutushinda sisi yule mtoto. Hilo mkae mlielewe. Hivi Steven yuko wapi?
Hilo jina la Steven ndio sitaki kabisa kulisikia hapa. Hivi huyu ni mtu aina gani ambaye anafanya mambo ya kipumbavu alafu bado mnaendelea kumtaja? Sitaki tena kusikia hilo jina hapa. Mimi nadhani kwa sasa kama vile ambavyo mmeamua, tumuite Sele kwa pamoja.
Ndio.
Tuunganishe nguvu zetu zote na tuhakikishe Sele anafika hapa muda huu.
Sawa mkuu.
Oh. Wote kwa pamoja nataka nisikie sauti ya kutosha kwa kumuita Sele. Sele!
Yo.
Sele njoo.
Sele! Njoo!
Sele njoo.
Sele! Njoo!
Uwe mtawala wetu wa himaya yetu hii. Njoo haraka sana. Kwa nini Sele unashindwa kuja?
We mama, vipi tena?
Vipi?
Tunamuita Sele haje hapa ili awe chini yangu. Unavyosema awe mtawala, una maana gani?
Awe mtawala wa hii himaya yetu.
Sawa. Hata mimi naungana.
Si ndio? Wewe unasemaje?
Mimi naungana na Bikao.
Ha? Yaani siku zote tunafanya mipango pamoja, kumbe wenzangu mnawaza usaliti.
Hatuna usaliti.
Ha!
Hii ni himaya yake na ndio maana wote tukaungana kumwita nani Sele.
Hii ni adabu gani mmeamua kunionyesha? Sijafurahi kwa hili ambalo mmeliamua. Sasa ninaamua mbwai iwe mbwai.
Hey, Baba Sele! Baba Sele, njoo, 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 njoo. Hey. Hey. Baba Sele. Nilikuambia toka siku ya kwanza, mganga Mungu mitishamba imani, ukakataa kumwamini wewe Mwenyezi Mungu. Cheki. Umeumbuka hujaumbuka? Ulikuwa unanichukia mimi, ukahisi mimi namchukia mama yako. Namchukia kutokana na matendo yake mabaya. Alikuwa anitaki mimi kwa sababu anajua kila kitu anachokifanya nakijua. Cheki sasa alivyomharibu mtoto wa watu mama. Ana shida gani mtoto mpaka umharibu? Eh? Hizi dhambi, dhambi siku zote ambapo muamini Mwenyezi Mungu. Cheki Mungu anavyoumba viumbe vyake. Tazama, tazama alivyoumbuka. Mwanangu Sele, baki hivyo hivyo na imani yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Ni nini hichi? Mtoto mdogo unakuwa mwanga, unakataa shule, unajeuri kwa watu wazima kwa sababu unajua ni mwanga, unapewa jeuri na bibi yako.
Mama, silizio.
Sasa je? Ndio. Ah, nifokee tena. Si ulikuwa unanifokea, nifokee sasa. Mama, nia yako ilikuwa ni nini hasa hasa humu ndani? Unanichukia mimi bila sababu, kumwekea mwanangu vikwazo bila sababu. Angalia, umemharibu mtoto wa watu mama. Mtoto mdogo mwenye kumrithisha vitu vya ajabu. Baba Sele, nikiongea mimi naonekana mbaya, simpende mama yako. Haya, ongea na Mungu. Mama nini? Ashaumbuka, ashaumbuka. Wewe unataka niwaitie watu?
Mwanangu, naomba unisamee mamako. Kwani hili jambo sikukusudia, ila niliagizwa na wakuu wangu wa kazi.
Samehe mwanangu, kwani naamini kwamba mimi nakubali mimi ni mchawi, na ndio kinachoniponza mpaka sasa hivi nakufa mwanangu.
Wewe Baba Sele, mwangalie mama yako.
Bibi, bibi, bibi amka bibi.
Mama.
Bibi.
Mama.
Amka bibi.
Mama.
Bibi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama.
Haya ndo majuto ya ushirikina, kumkataa Mwenyezi Mungu.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo ananilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita. Oh, nivushe Baba, mimi mwanao. Bibi